Mara baada ya Yanga Africans kuweza kuwajua wanaokutana nao, ambapo wataenda Congo, wataenda Tunisia pamoja na Mali, ambapo wako Group D kwa upande wa kombe la shirikisho. Kilichokuwa kinasubiriwa ni kwa upande wa klabu bingwa, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba ndiyo yupo huko, na hatimaye Simba wameweza kupangwa Group C ambapo wapo na Raja Casablanca hii kutoka Morocco, lakini pia Horoya hii kutoka Guinea ambapo alishawahi kuchezea Leta Makambo kule Horoya, lakini pia wekundu Msimbazi Simba kutoka Tanzania na Vipers ya Uganda, ambapo Vipers kama ikumbukwe walishawahi kuja hapa kucheza na Young Africans katika siku ya kilele cha Mwananchi, na Vipers wao wanatokea Uganda na wao walimtoa TP Mazembe Englebert kwa mikwaju ya penati mara baada ya nyumbani na ugenini kutofungana, na hatimaye wakaenda kuimaliza mechi ya mwisho na kuweza kumtupa TP Mazembe katika kombe la shirikisho, ambapo TP yupo kundi moja na Yanga Africans. Michuano hiyo kama kawaida ni itaanza kupigwa Februari 10 na 11, lakini pia Februari 17 na 18, Februari 24 na 25, Machi 7, lakini pia March 17 na 18 pamoja na March 31 na April 1. Usisahau kusubscribe YouTube channel Vimba Media kupata info zote za michezo. Jina langu naitwa Mani Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Hiyo ni Group C ambapo wekundu wa Msimbazi Simba kama kawaida yao wakiwa nyumbani kwa Mkapa hatoki mtu. Juma Mgunda ana kibarua kizito sana kwa Raja Casablanca pamoja na Horoya na Vipers kutoka Uganda. Asante.